Masjid Sunna TV.
Subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وصفيه وخليله إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa za kitabu Riyadhu Salihin, kabla ya kuingia na darsa za hija, tulikomea kwenye darsa nambari 38 kwenye kitabu Riyadhu Salihin. Wale ambao wamebahatika kuwa nao vitabu hivi waangalie kwenye mlango nambari 38 wa kitabu. Mlango wenyewe unazungumzia juu ya maudhui hii ifuatayo: babu wujubi amri ahlihi wa auladihi, mlango utakaotaja wajibu wa kuamrisha Muislamu watu wake wa nyumbani na wanawe, wanawe ambao almumayizina, wenye kupambanua sasa jambo zuri na baya, washakuwa akili zao ziko katika kupambanua. Wasairi man fi raiyatihi, na wale wote ambao wako katika uchungaji wake yeye Muislamu anao ndani ya nyumba, awaamrishe nini? Bitaati llahi taala, jambo la kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa nahayihim anil mukhalafati, na awakataze watu hao walio chini yake kutokana na kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa ta'dibihim, na kuwatia adabu. Wa man'ihim, na kuwazuilia wao min irtikabi manhiyin, na kutokana na kuyatenda yale mambo yote ambayo yamekatazwa kisheria. Huu ndiyo mlango tuliouacha katika darasa za nyuma, na insha Allah tulikwisha soma hadithi mpaka nambari 3, tutaondokea hadithi nambari 4. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya 4 ya mlango huu, wa an Amr ibn Shu'aib, na kutokana na sahaba bwana Amr ibn Shu'aib, an abihi, ambaye yeye kapokea kutokana na baba yake, an jaddihi, na huyo baba mtu amepokea kwa babu mtu, radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi huyo Amr ibn Shu'aib. Qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, muru auladakum, waamrisheni watoto wenu. Hii ni amri ya Mtume. Wal amru yaktadhi alwujub, na amri inahukumu wajibu wa jambo. Asipofanya hivyo mtu, ina maana kwamba ameingia dhambini na ataulizwa mbele ya Mola wake siku ya Kiyama kuhusu neema ya huyo mtoto, alimlea vipi, alimwamrisha nini na alimkataza nini. Kauli ya Mtume inatuambia Muru auladakum, waamrisheni watoto wenu, bisalati, kwa jambo la swala, yani wawe na maungano na Mola wao, waamrisheni jambo hilo wawe nalo. Kufanikiwa kwao ni kuungana na Mola wao katika ibada ya swala, na kuhasirika kwao ni kujitenga na Mola wao, ikawa hawana swala, wamekwisha. Ukimpenda mwanao, ukimpenda na kila aliye wako, kuwa na amri iliyo nzito kabisa, hutaki mchezo, huna maskhara, kwa agizo la Mtume wa Mungu. Na hata yeye Mtume wa Mungu vile vile ameamrishwa na Mola wake kama ilivyokuja katika Suratu Taha. Kaamrishwa nini? Wa'mur ahlaka bisalati, na wewe Muhammad vile vile waamrishe watu wako wa nyumbani kuswali. Wastabir alaiha, na wewe mwenyewe vile vile uwe unaonesha mfano kwa kudumu kulishikilia hilo la kuswali. Usiamrishe tu halafu wewe mwenyewe ukarejea ndani kulala. Ghasia na vishindo, bakora, tokeni tokeni mkaswali usiku umekucha, halafu yeye mwenyewe mtu hatoki. Ama kwa hakika hapo huwezi kupata natija yote ile. Wastabir alaiha. Ukishayafanya hayo, kwa hakika sisi tutakuonyesha matukufu yetu, tutakuonyesha nguvu zetu. Katika mambo gani? La nasaluka rizqa, hatutokuuliza wewe kuhusu riziki, hutopata tabu. Nahnu narzukuka, sisi wenyewe ndiyo twenye wajibu wa kukuruzuku wewe. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema siku zote unawamalizikia wamchao Mwenyezi Mungu. Hii ni amri, muru auladakum, wal amru yaktadhi alwujub. Na katika usulul fiqhi, amri yoyote iliyokuja ikiwa ni kwenye Qur'ani au kwenye hadithi kursi au kwenye hadithi ya Mtume, inakuwa ni jambo ambalo lina hukumu wajibu. Kila Muislamu amewajibika na amri hii kwa mwanawe. Muru auladakum, waamrisheni watoto wenu, bisalati, kusali, wa hum abnau sab'i sinina, nao wakiwa washafikia kwenye umri wa kupambanua zuri baya, ndilo silo. Akili zao sasa zimeshaanza kuchanganyika sawa sawa na viwiliwili vyao, anaanza kujua mtu zuri na baya. Wadhribuhum, na tena mtumie adabu, muwapige. Lakini pigo lenyewe si pigo la kumtia kilema, si pigo la kumvunja, ni pigo la kumfundisha adabu, kumuonesha kwamba wewe jambo hili la kusali hutaki mchezo, huna maskhara, ni kwamba uko tayari kumtia adabu. Wadhribuhum, na muwapige wenenu, alaiha, juu ya hiyo swala, wahum abnau ashrin, nao wakifikia umri wa miaka 10. Zaidi ya hilo, si kuswali tu, wafarriqu bainahum, na muwatenganishe kati yao, muwatenganishe kati yao, fil madaji'i, katika malazi. Gurupu ya watoto wanawake na wanaume walale mbalimbali, na pale palipokuwa na nafasi mtu anayo nzuri nyumbani kwake, basi hata hao wanaume ikiwezekana kila mmoja na chumba chake, na kama ikiwezekana basi kila mmoja na godoro lake au kitanda chake. Hadithi hii masnadi yake hadithun hasanun, ni hadithi nzuri katika mategemezi. Rawahu Abu Daud, ameisimulia Imam Abu Daud biisnadin hasanin, kwa mategemezi mazuri. Na vile vile hadithi hii ameisimulia Abi Daudi fi salati, kwenye kitabu chake katika mlango wa swala. Ameweka mlango wa Abi Daudi, babu mata yu'maru alghulamu bisalati, mlango wa kutaja wakati gani ataamrishwa mtoto mdogo ibada ya sala. Katika kitabu chake Sunan ya Abi Daudi amewekea mlango huo, utaikuta huko. Hili neno auladakum, Mtume aliposema muru auladakum, waamrisheni watoto wenu, neno hili auladakum kilugha, neno hili jamu Waladin linamaanisha wingi wa watoto, akiwa mmoja ni walad na auladi ni jamu waladin, ni wingi wa watoto. Lakini asije akafahamu mtu kwamba amri hii imewahusu watoto wanaume tu, ikawa wanawake hawaamrishwi, au mama mtu akawa kahamaki, na unawaonea hiyo amri. Hata huyo Mtume kasema auladakum, hakuwataja hawa. Huwaachi watoto akala hiyo bija na dume ndio itoe ndani saa kama hizi. Lakini hawa pengine utakuta kuna ugomvi baina mume na mke, mwanamke pengine anafanya kuharibu kizazi, anatetea, anahisi kwamba watoto wanataabishwa, kama hicho nacho, kama hicho nacho kinajua nini? Kumbe tayari miaka 7 kishapata na pengine miaka 10, mwanamke pengine anafanya mambo mabaya, au amri anaifanya mwanamke huku mwanamume anaona kwamba watoto wanateswa, wanahangaishwa, na pengine atie hoja kwamba hiyo kauli ya Mtume imekuja muru auladakum, hawa hakuhusu kitu wanawake. Basi kuondosha shubha hiyo, wayutlaqu ala dhakari wal untha, neno hili linatumika auladakum kwa wanaume na wanawake pindi limekusanya wote, hiyo ndio muradi wake, si kama hapa linakusudiwa tamko hili kwa wanaume tu. Wayutlaqu, linaachiwa liendelee neno hili kutumika maana yake ala dhakari wal untha, juu ya mwanamume na mwanamke. Hiyo ndio tamko la auladakum. Na katika baadhi ya vitabu halikutajwa tamko la sinina, limeachwa saba, wa hum abnau sab'in. Kwa hivyo inabidi ifasiriwe sab'in. Sab'in ni nini? Ai sab'a sinina, yani miaka 7. Lakini katika baadhi ya vitabu imetajwa hasa wa hum abnau sab'a sinin, lakini katika baadhi ya nakala utazikuta ya kwamba imefika wa hum abnau sab'in, na wao ni watoto wa saba. Saba ndo nini? Sab'a sinina, wakifikia umri wa miaka 7. Na aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wafarriqu bainahum fil madaji'i, na muwatenganishe kati yao katika malazi. Kalimatul madaji'i, neno hili madaji'i kilugha jamu madja'in, ni wingi wa pahala pa kuweka ubavu, pakiwa pamoja ni madja'in. Almadaji'i ni pahala pengi. Wa huwa makanu ad-duju'i, napo ni pahala pa kulala. Wa huwa al-istiqa'u lin-naumi, napo ni pahala pa kuweka usingizi, hujulikana al-madaji'. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anataja neno hili, tatajafa junubuhum anil madaji'i. Tatajafa junubuhum, zinaepukana mbavu zao, anil madaji', kutokana na malalo walipolala, wanazinyanyua mbavu. Wanafanya nini saa hizo za karibu na alfajiri? Yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao, khaufan wa tama'an, huku wakiwa na hofu na huku wakiwa na tamaa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa hivyo pale tamko lile Mwenyezi Mungu ameleka wazi wazi nini maana yake almadaji', tatajafa junubuhum anil madaji', zile mbavu zile ndizo zenye sifa za kulalalala kwenye magodoro. Kwa hivyo tatajafa, zinaepukana. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo. Uongozi huu wa Mtume tunaopatia faida kama hivi ifuatavyo. Kwanza, yajibu ala al-abai, ni wajibu juu ya mababa sisi tuliopo hapa, ni wajibu juu ya mababa, au yajibu ala al-awliyai, ni wajibu juu ya mawalii wanaowalea watoto, min abain, kuanzia mababa, wa ghairihim, na wale wengine ambao hawakuwazaa wenyewe. Na ilipotajwa wa min ghairihim, na vile vile kwa wengine, huenda ikawa mwanamke akajihesabu kwamba yeye siye, huo wajibu ni kwa walii na mawalii na mababa. Wa min ghairihim, na kutokana na wengine wasiokuwa mababa, yani mamama wanaingia, mabibi wanaingia, mababu, wajomba na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wajibu wao nini?
Amru auladihim bisalati, jambo la kuamrisha watoto wao kusali. Hili jambo lieleweke kwa kila Muislamu, ni amri. Jambo hili ni wajibu. Al-amru yaktadhi alwujub, kama bayana, kama alivyobainisha Bwana Mtume fil hadithi, katika hadithi hii, au kama buyina fil hadith, kama ilivyobainishwa katika hadithi hii. Hii ni amri. Kabla ya kukabidhiwa mtu mke, anatakiwa ajuilishwe hili mbele ya hadhara ya umati kwamba karibuni hivi atakuwa baba, madamu anapewa mke atazaa insha Allahu taala. Atapozaa amewajibika dini yake yule mke kwanza, juu ya dini, juu yake sasa dini yake, anatoka kwa wazee wake, na punde baada ya mwaka mmoja pengine atakuwa sasa tayari anaanza kuitwa baba, na hatimaye watoto wale watakuwa wakubwa. Sasa ajijue tu kwamba yeye sasa anaongezekewa na wajibu, wajibu utaongezeka sasa. Mbali ya wajibu wa kusali mwenyewe, sasa itakuwa sala za wale ambao anawaendesha ndani ya nyumba vile vile zimewajibika zitoke kwake yeye, amri itoke kwake. Na hilo mtu ataweza kuliamrisha kwa sababu ye mwenyewe ni mtekelezaji, ni mfuatiliaji, anakaa kitako mahala, anasikiliza watu wanasema nini, wanasoma nini katika dini ya Mwenyezi Mungu, anaweza akachukua jukumu hilo. Lakini nyumba zinaharibika kwa sababu mawalii wenyewe, mababa wenyewe, mamama wenyewe hawamo katika ibada ya sala. Lini wataamrisha watoto wao kuswali wakati wenyewe hawamo? Na hapo atapoamrisha, si kama atavuka kwamba nimeshaamrisha kwa hivyo yangu mimi msiyatizame. Hapana, vile vile na yeye anatakiwa wastabir alaiha, ashikamane nalo jambo hilo. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, aja'altum siqayata alhaji wa imarata almasjidi alharami kaman amana billahi wa amila salihan, hivyo nyinyi mnajaalia kule kuteka maji, siqayat alhaji, kwa kuwanyosha mahujaji, ndio ibada kubwa sana mnafanya. Wa imarata almasjidi alharami, na kule kukaa kitako kwa mafunguo za Alkaaba mnazo nyinyi, mnapaka rangi, mnafanyaje mnafanyaje, halafu nyinyi wenyewe hammo katika kutekeleza ibada ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, mnadhania mtavuka? Ndio sawa sawa kama amana billahi wa amila salihan? Hapana kabisa. Na wewe mwenyewe uwemo katika jambo, usije ukajiona una vijipesa viwili vitatu ukamwambia ya kwamba mfunguo tatu nakuja huku nahitajia khitma hapa za wazee wangu, kwa hivyo taka utakacho, khitma moja hata 10,000 nitakupa. Nahitaji nina watu mimi kama 10 hivi, kwa hivyo laki nzima ichukua, khitma moja 10,000, nina watu 10 mimi. Asijakadhani mtu kwamba katoa pesa kumpa mtu kusoma Qur'ani kafanya jambo zuri. Yeye mwenyewe anaambiwa na Mola wake utlu, na amri hiyo ilikuwa khitabu kwa Mtume, utlu, soma wewe mwenyewe, ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, yale ambayo yamefunuliwa kwako katika kitabu cha Mola wako, wewe soma. Au katika aya nyingine, iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo usidhani kufanya baadhi ya mambo mazuri yatosha, bali mtu atakiwa yeye mwenyewe awemo katika field anatekeleza, halafu na yale mazuri na yafanye vile vile. Ama hapo itakuwa amepamba vizuri sana mambo, yeye mwenyewe anasali na nyumba anaonekana, na halafu hii amri ndipo itapofanya kazi barabara. Yajibu ala alawliya, ni wajibu juu ya mawali, min abain, kuanzia mababa, wa ghairihim, na wengineo wasiokuwa mababa, amru auladihim, kuamrisha watoto wao, bisalati, kusali, kama bayana, kama alivyobainisha Mtume fil hadithi, katika hadithi hii, wa ta'limihim ahkamaha, na kuwafundisha, sio kuamrisha kwa sali tu, na kuwafundisha hukumu zake hiyo swala yenyewe inasaliwa vipi, Mtume kasema nini, Mtume karukuu vipi, Mtume kasujudu vipi. Jukumu hili kwa hakika liko juu ya mawalii, kabla ya walimu wa vyuoni kwanza, ndani ya nyumba kwanza lifanye kazi. Amtizame mtu huyo mwanawe anafaa kwenda naye msikitini, kishafikia stage hiyo, sio amtute tu kumpeleka misikitini tu, kule atakwenda kuchafua ibada za watu.
Mfanyie kwanza mazoezi nyumbani, amsikilize, amwambie haya rukuu nkuone unarukuu vipi, haya sujudu, haya fanya itidali, hebu kaa tahiyatu. Amfanyie mtihani hapa, kama mtu anaswali na hapa hakuna njia, utafanya nini hapa, utapita wapi wewe? Amtizame, mimi nitasubiri kwanza mpaka aswali, au hapa mimi nitapita kwa hivi kwa hivi. Sio kwamba unampeleka tu misikitini halafu anajiendea ovyo tu, anacheza foliti mle, halafu anafanya vicheko na wenziwe, halafu wa taalimihim, na kuwafundisha hao watoto, wachilia mbali kuwapa amri ya kuswali, kuwafundisha vile vile ahkamaha, hukumu zake hiyo swala ikoje, na kuwafundisha swala hukumu zake. Hukumu zitapatikana wapi za swala? Hukumu zitapatikana kwa kuangaliwa Mtume wa Mungu. Yeye ndo anaosema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama vile ambavyo mmeniona mimi ninasali, na sio kwa watu wengine. Kama mtu mwingine ataandika, aandike kuhusu mimi ninavyosali mimi, aandike sifatu salati nabii min takbiri ila taslim, na akuwekee sifa zile kaannaka taraha, kama unaiona ile swala iko mbele yako, kama walivyofanya wanavyuoni kama kina Albani, wameandika vitabu sifatu salati nabii. Isiyekuwa mtu anabwabwaja mwenyewe tu anayatia yaliyokuwa yamo, yaliyokuwa hayamo, yaliyokuwa sunna, yaliyokuwa si sunna, anajielezea tu. Hapana, iwe kwa mujibu wa Mtume ndio hukumu zenyewe. Mzazi au walii ajielewe kwamba sio baraka ya kuzaa tu na kwamba ana watoto wengi nyumbani, na sio hoja kule kulisha tu, magunia ya mchele yamejaa ndani, mabatata, maghasia gani, watoto hawana tabu yoyote, pesa ya skuli, uniform. Hapana, bado hajesha mtu. Kwa Mwenyezi Mungu nako vile vile wasiwe zero watoto, dunia wafanyiwe, lakini kwa Mwenyezi Mungu wasiwe wanakwenda patupu. Wanahakikishwa kwamba wanachunguzwa, na hili litafanyika kama huyo walii wenyewe yumo katika kuyaelewa hayo. Yeye mwenyewe walii atakiwa asome chochote. Kama hakuwa msomaji akaikitaka asikilize chochote, watu wanasema nini. Halafu nyumbani watoto anawacheki, anawasikiliza hiyo Qur'ani yenyewe, anawatizama anavyosali, anahakikisha kwamba watu washasali. Anaweka kitiba cha adabu, kila kipindi ameweka mikwaju kadhaa. Leo nambieni kutoa leo nani na nani hakusali, kila kipindi kimoja mikwaju kadhaa. Wacha mchezo, nyumba nzima utaikuta watu wametaadabu vizuri kuhusu ibada ya sala. Na hilo ukiliweza kwa hakika ndio utajionea mwenyewe matukufu ya Mwenyezi Mungu. La nasaluka rizqa, sisi ukilifanya hilo hatutokuuliza wewe riziki iko wapi. Nahnu narzukuka, sisi wenyewe tutakuruzuku wewe. Na umeshawekwa al-aqiba, mwisho mwema lilmuttaqin, ni kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu, kwao ndo unamalizikia mwisho mzuri. Kwa hivyo wataalimihim, na kuwafundisha hao watoto ahkamaha, hukumu zake hiyo sala wazijue. Hapa atasema nini, hapa atafanya vipi, anakaa vipi, akifika kwenye safu za watu misikitini atajipanga vipi, na kama ni swala ya jamaa anatakiwa atamke vipi hayo maneno ya kuhusu kutamka yeye, asije akawa anakwenda kuudhi watu kule, akasikilikana watu katika sida kule, mara mtoto kashauti subhana rabbiyal a'la, subhana rabbi. Hapana, afundishwe namna ya kwamba kimya kimya. Hapa imamu peke yake ndio mwenye nafasi kutoa sauti, wewe kimya kimya kiasi cha kujisikia mwenyewe tu. Kwa hapo mwache apelekwe katika sala jamaa, bila ya hilo hafai kwenda, ataharibu. Cheti wafundishwe watu ahkamaha, hukumu zake zile sala zikoje, wa amalaha, na vitendo vyake za sala vikoje. Amalaha, sala sio sala tu ya maneno tu, ina vitendo vya kufanya. Akisimama mtu asimame vipi, mikono inawekwa wapi ikifungwa ndani ya sala, akirukuu mikono ikae wapi, akisujudu asujudu kwa viungo vingapi. Amalaha, afundishwe na matendo yake sala vile vile. Wa shurutaha, na afundishwe kuzielewa shuruti zake sala, vipi sala inasihi na wapi sala inabatilika, inakuwa batil. Mapema mtoto ayajue hayo, asije akaingia msikitini jitu zima halielewi kumwabudu Mola wake.
Asijakaachiliwa hata hapo atapotanabahi mtu mzima na yeye keshazaa, sasa anaingia msikitini, tahamaki watu wanatazamana, kaingia nani leo, mbona hivi? Tokea nakotoka huko manawaitu mauswali madubasha gani na hivi, ala nani tena huyu? Hakufundishwa sheria za sala toka mdogo nini huyu? Mbona anakuja na mayoi namna kama hivi? Mapema afundishwe. Na wapi hukumu zake unazipata na shuruti zake? Kwa mtume wa Mwenyezi Mungu aliyeletwa maksudi kufundisha ibada. Na yeye mwenyewe anasema sallu kama raaitumuni usalli. Akasema tena katika maneno mengine, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu zote, kwangu mimi Muhammadi niliyetumwa kuja kuifundisha, kwangu ipokeeni. Kwa hivyo vitabu vya hadithi hivi ndio muhimu mno kwa kila Muislamu kujua kwa mtume kuna nini, kuna mafunzo gani, kuna amri gani. Wa shurutaha wa ta'widuhum, na kuwazoesha watoto hao ala alqiyami biha, juu ya kuisimamisha sala hiyo kwa kudumu, yani isimamishwe, sio kaamrisha mara mbili tatu halafu kaachilia mbali akasema kwamba mimi nishasema, we mepiga we. Pengine mama mtu anamuhimiza, watoto wanaharibika hawa, watoto hawa ndio wanakusikiliza wewe, wanakuogopa wewe, mimi wanisikilize, waniogopi tena. Na nikisema ninamwingia maungoni siku hiyo ndo natafuta mauti yangu, atanipiga kichwa nitoe meno, angalau wewe unakuogopa kidogo. Baba mtu asiseme kwamba nishasema siku nyingi, nishapiga sana. Huu ni wajibu, atakwenda kuulizwa hizi neema Mwenyezi Mungu alizompa amezitumiaje, amewaendesha vipi watu. Alhakum takathuru hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamuna kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Kisha naapa, anaapa Mwenyezi Mungu, hana haja ya kuapa, maana mkweli anajulikana, lakini anaapa kuonyesha uzito wa jambo lilivyo. Thumma latusalunna, kisha naapa, lamu ya kiapo hii, latusalunna yawma idhin, lam ya kiapo imewekewa na nuni taukidi mbele, tashdid. Latusalunna, na hapa kuwa mtaulizwa, yauma idhin, siku hiyo, anin naim, kutokana na neema. Mmezitumia vipi neema hizo? Kuanzia mali, watoto, we mwenyewe, masikio yako, macho yako, miguu yako, mikono yako, basi na watoto ni neema vile vile. Walqiyamu biha, ala alqiyami biha wa ta'dibihim, na mawalii wanatakiwa watie adabu ala tarkiha, juu ya kuachwa kwake hiyo swala kufanyiwa, watie adabu. Ndiyo maana Mtume akasema wadhribuhum, na wapigeni, alaiha, juu ya hiyo swala, kama wataiwacha. Wahum abnau ashrin, wakifikia miaka 10 sasa bakora zianze kucheza, mpaka mtu aone kwamba ili jambo kumbe zito sana hili. Ndio maana ninawaona hawa wazee wanataabika usiku wa manane, alfajiri, hili jambo la ibada zito sana hili. Wanaona harakati na nyumba zinavyokwenda, watu wameshughulika na Mungu wao, kike kwa kiume, halafu anaona yeye kama anajeka nyuma, anachezea bakora. Mapema anaanza kuona mikakati ilivyo. Nyumba kwa hakika zikifanyiwa mikakati hiyo, yataondoka haya tulionayo, haya tunaosikitika nayo na tukalia nayo, huenda ikawa ni dawa. Lakini majumbani halimo hili, halifanyi kazi hili, halitumiki hili, na likitumika linakuwa halitumiki kwa ukamilifu. Amri zinatoka, lakini wenyewe wazazi wanakuwa hawamo katika ibada, hawaonekani. Utaamrishaje wakati wewe mwenyewe hufanyi? Utakatazaje wakati wewe mwenyewe unafanya? Mathalan, umemkuta mwanao anaanza kukikamata kipisi kidogo cha sigara, anapita akiokota vipisi vilivyotupwa. Umehamaki hali ya kuwa wewe kutwa moja pakiti 10 unapiga, sikakuona. Halafu unamwambia asikae kwenye vigengi vile vya marafiki wabaya, watamharibia maisha yake, nsikuone katika baraza ile. Akikutizama anakuona wewe vile vile ni mwanachama wa grupu kadha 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 kadha. Na watu wakitaka kokeni vile vile wanaelekezwa kwa fulani ndiko inapatikana. Hayo mambo sasa, mtoto anaona wazazi wake ni kwamba wao ndio maagent wa mandras na kokeni na bangi na kila kitu. Hapo hata utoe amri gani, hapo hata ukataze vipi, mtu kaona kwao.
Mtu kamwona baba yake, kamwona mtu wake, kamwona walii wake anafanya hivi, mambo yasharibika. Kwa hivyo wataadibihim, na kutia adabu, ala tarkiha, juu ya kuacha ibada hiyo, walau bidharbi, hata kama kwa kupiga. Mtume kasema piga, lakini pigo lenyewe kama mwanzo uliposema si la kutia kilema, usihamaki sana ukamkamata ukampiga na ardhi, la. Usichukue jisu ukamchoma la tumbo, la. Tafuta mpera mzuri umenyooka, tengeneza mipera rasmi imekaa ndani ya nyumba, mipera hiyo kwa ajili ya adabu tu, mambo ya kuswali, mambo ya hivi, mambo ya hivi, bakora zimwingie mwilini. Na unapopiga tahadhar, usipige uso. Mwenyezi Mungu hapendi kiumbe wake kupigwa usoni. Tumia mwili mzima, uso usipige, walau bidharbi, hata kama ni kwa kupiga. Faida ya pili tunayoipata kwenye hadithi hii ni kama ifuatavyo: ala al-abai, ni juu ya mababa, yani wajibu kwao, siyanata auladihim, kuwahifadhi, kuwalinda watoto wao, mimma, kutokana na mambo ambayo kad yuthiru alfitna, yanaweza yakasababisha kuleta mtihani mkubwa ndani ya nyumba, mtihani wa maharibiko. Na majumba mengi kwa hakika hutokezea kuharibika na yamesababishwa na mawalii wa nyumbani wenyewe, wamesababisha. Nyumba zinakwenda ovyo ovyo, zimeachiwa huru kamili, marafiki ingia toka, hawatizamwi marafiki hao ni nani na wana interest gani, wala hawatizamwi watoto wanazungumza nini, wanachezea nini, wanafanya nini. Nyumba huria. Halafu mzazi mwenyewe anahimiza, kawawekea watu marekodi player, kawekea watu hivi na hivi na hivi, na mabirthday hayeshi ndani ya nyumba, kuanzia watoto wake yeye mpaka majirani. Nyumba hiyo imekuwa ndio nyumba kuu ya mabirthday na kucheza pamoja watoto wa kike na wa kiume. Usitegemee kupatikana salama, kwa hakika tegemea kwamba maharibiko ndiyo number one. Faida ya hadithi hii vile vile, ala alabai, ni wajibu juu ya mababa, siyanata auladihim, kuwahifadhi watoto wao, mimma kad yuthiru alfitnata, kutokana na yale yote ambayo huenda yakasababisha mtihani mkubwa ndani ya nyumba, fi nufusihim, katika nafsi zao, wa khasatan, na hasa hasa fi dauri almurahaqa, katika ule mzunguko wa wakati wa kipindi chenye kupita cha hatari katika watoto, pale kuanzia miaka 10 pale mpaka 15, kipindi kigumu, kipindi kibaya mno. Pale ndo anaondokea, pale ndio anaanza kubaleghe baleghe, pale ndio anaanza kuwa na matamanio, anatamani, anataka matumizi pale kama anavyotumia wenziwe, anataka kukoga, anataka kuvaa, anataka kubadili. Pale ndio wakati wa hatari, anataka kuonekana kwamba naye vile vile si mjinga, si mshamba, si mpumbavu, ni mstaarabu kama wastaarabu wengine. Anataka kuonekana mtoto mjini. Ule umri mbaya sana, hapo ni pahala pa hatari mno. Akiponyokwa mtu na mtoto hapo, basi imekwisha. Na akimudu pale kumlea vizuri, basi kaongokewa. Wa khasatan, na hasa hasa fi dauri, katika kipindi cha mpito, almurahaka, cha mtoto kulazimishwa lazima aje katika kamandi maalum. Kuna kipindi cha kutoa amri tu hivi hivi, miaka 7 bado bakora bado, lakini kuanzia miaka 10 kipindi hicho almurahaka cha kutumika nguvu, lazima afanye, lazima afanye, na mengine lazima ayawache, akitaka sitake. Kontroli makini kabisa, lazima mtoto saa kadha kadha ayuko kwao, saa kadha kadha lazima kama mabuku yake anatolii. Ukiyawacha hayo, kwa hakika kama mambo yanakwenda ndivyo sivyo, ni kwamba anarejea saa 5 saa 6 na humjui kule nje alikuwa anazungumza nini, kakaa na nani, basi mambo yamekwisha. Haithu, hali ambayo yataakadu ala alabi, hapa inatiliwa nguvu juu ya baba, an yubayina, kipindi hichi cha hatari abainishe baba hurmata, ule uharamu, kashfi laurati, wa kuweka wazi watu viungo vyao vya siri ovyo. Atazama yule mtoto, hakatazi kuchangamka na wenziwe, kujiunga katika timu ya futboli, madhali ibada zinapatikana, anasoma basi na akacheze.
Lakini iwe ni marufuku kurejea na kichupi chake na kibukta chake mbele ya dada zake, akajipitia pale ukumbini na mama yake yuko pale na hii na nani kaja pale na jirani kaja pale, ikawa na wasiwasi wowote, yuko ukumbini na kibukta chake anapiga pasi kwa kuwa ndo nini, anatoka mazoezini na hivi. Hapana, sheti afundishwe jambo la kukashifu aura kwanza, upesi upesi, tena itumike nguvu kubwa mno. Hurmata kashfi la aura, uharamu wa kuweka wazi viungo vya siri. Wa alaihi an yafsilahum, na juu yake baba awapambanue watoto an ba'dhihim, awapambanue baadhi yao kwa baadhi ya wengine, fil madajii, katika wakati wa kulala, wanaume mbali, wanawake mbali, na hao wanaume kwa wanaume vitanda mbalimbali, sehemu mbalimbali. Hiyo itategemea nafasi ya mtu alionayo, itategemea nafasi yake alionayo. Kwa hakika watu wote si sawa sawa, sio kila mtu atamiliki chumba cha mtu peke yake katika wanao, wengine hawamiliki. Wa idha tawaffara sakanu, basi kwa hivyo kama itakuwa ni kubwa sana nafasi ya makazi, vyumba ni vingi, fayukhassisu likulli waladin, atamkhusisha kila mtoto hujratan, na chumba chake, yastaqilu biha, awe huru chumba kile peke yake. Wakati atapolala usingizini, iwe mwenzake amuoni, akiinua miguu, akikaa uchi, akifanyaje, peke yake huko huko. Hii yote ni kulinda fitna. Shetani kwa hakika atakuwa anapita ndani ya majumba na kupekecha pekecha na kutumia hawa watoto wanaoondokea kuwaharibu mawazo upesi upesi. Faida ya tatu inayopatikana katika hadithi hii ni kwamba sinu tamyizi wa ta'limi as-sabi'a, tumejulishwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu umri wa kupambanua na umri wa kufundishwa mambo. Mtoto akifika miaka 7 tunajulishwa na Mtume kwamba tayari mtoto yule anapambanua mambo. Kwa hivyo asioneshwe jambo baya lolote katika nyumba. Sasa akili yake inapambanua, kisha fahamu mambo, sasa anajua jema na baya. Sasa ukimpeleleza hata kumtuma kwake dukani vile vile utamuona akili yake inafanya kazi sasa, siko kule nakotoka kule. Sasa tayari sasa apewe mikakati sasa ya kufundishwa. Halafu wasinu almurahaqa, na umri wa kutumiwa nguvu, tabdau, huo unaanza min alashira, kuanzia miaka 10. Pale inabidi nguvu zitumike pale, hapana kufundisha hivi hivi tu na mikwaju, nguvu zitumike wakati ule. Wa hadha min tawjihati nabii sallallahu alayhi wasallama, na huu ni katika muelekezo. Haya ni maelekezo ya mtume mwenyewe namna anavyoulea umma. Hajabakisha chochote kwa umma wake mtume wa Mungu. Kila wakati tunamtamkia waziwazi, innahu adda al-amanata wa balagha ar-risala. Mtume ameitekeleza amana aliyopewa ya ujumbe na Mola wake na kafikisha kila alilotumwa. Tazama mambo yanavyokwenda haya, anatubainishia mpaka wakati wa kupambanua mtoto na wakati wa kutumiliwa nguvu vile vile tujue tena, manake tusije tukalia na mtu tukiharibikiwa na vizazi. Tumewekewa kila kitu sasa. Wakati wa kupambanua tumepewa, wakati wa kutumia nguvu tumepewa, tukayaachilia mbali yote. Halafu baadaye mambo yanaharibika, tunabakia kulia, nimepotokewa we, nimepotokewa we. Jamani, niombeni dua, mwanangu kanishinda, mwanangu hivi, mwanangu hivi. Ni kwamba pana kipindi cha mpito cha hatari hichi, lazima uonekane baba mtu nyumbani kwamba umekamata usukani kweli. Sio kwamba una nguvu za kupeleka chakula tu pale, ni kwamba una nguvu za mafunzo, una nguvu za uadilifu, una nguvu za kuweka nyumba sawa katika ibada, una nguvu za kuweka adabu na heshima na intidhamu katika nyumba. Wa hadha min tawjihati nabii sallallahu alaihi wasallam at-tarbawiyya, katika namna ya ulezi, wa bayanun li khasaisi at-tufulati, na kubainisha khususia ya watoto almurahaka, wale wanaotaka kutumiliwa nguvu, fi majali tarbia, katika nyanja za ulezi wa taalimi na nyanja za kufundisha. Hiyo ndiyo hadithi nambari 4 katika mlango wa 38 tunaoendelea nao, babu amri ahlihi wa babu wujubi amri ahlihi wa auladihi, mlango wa kuwajibika mtu kuwafundisha watu wake wa nyumbani, kuanzia mke na waliomo na watoto vile vile. Tunasogea Kwenye hadithi nambari 5 hivi sasa, hadithi ya 5, wa an Abi Thurayata Sabrata ibn Ma'bad al-Juhani. Tunapokea mafunzo ya Mtume kupitia kwa sahaba Abi Thuraya Sabrata ibn Ma'bad al-Juhani radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi. Qal, amesema bwana huyu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, alimu sabia, kama ile tunayotoka nayo nyuma ya 4. Alimu sabia, mfundisheni mtoto mdogo as-salata. Kashikilia Mtume jambo la kwanza kabisa, msingi wa mambo yote hiyo swala. Nabii Ibrahim alayhi salam naye pia, ambaye Mtume Muhammad kaambiwa afate mila yake, anasema rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Mola wangu nakuomba, nakuomba Mola wangu, ij'alni, nifanye mimi muqima as-salati, ni mwenye kudumisha sala, mwenye kuisimamisha kama inavyotakiwa, si mimi peke yangu tu, wa min dhurriyati, na katika kizazi changu kifanye hivyo. Rabbana, Mola wetu, watakabbal dua, na uikubali dua hii na kuomba, kwani kizazi kikipatikana chenye kudumisha sala ndio mafanikio, ufunguo wote wa kufaulu ndiko hapo kwenye sala. Nabii Isa alayhi salam anasema wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, Mola wangu amenihusia mimi, walwasiyatu aqwa min al-amri, na wasia unakuwa ni mzito kuliko amri. Ausani, amenihusia Mola wangu mimi bisalati, nikamatane na swala, wazakati, na kutoa zaka, ma dumtu hayya, kwa muda wote nitakaodumu kuwa hai duniani niwe mimi nimekamatana na mambo haya. Alimu sabia, Mtume anasema mfundisheni mtoto as-salata, kusali, li sab'i sinina, kwenye umri wa miaka 7. Wadhribuhu, na mpigeni. Hapana kuweka huruma. Kumpenda kwa kweli ni kumpiga sasa, na kumpotosha ni kule kudai mmoja katika wale wa mawalii kwamba oh, mtoto namuonea na hivi na hivi na hivi na hivi, hilo jambo hilo si atafanya mwenyewe akipata akili na hivi na hivi. Hapo mzazi amekuwa ni mbaya bila kiasi, anamharibu, anampotoa mtoto. Pale unapoondosha huruma ni kwamba unampenda zaidi, unampenda mno. Ndio Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake, alipoondosha huruma akaweka mikakati maalum: zinaa, kuuawa, zinaa, bakora mia, wivi, kata mkono. Wivi mwingine kutumia maguvu majiani ni kwamba kata kiganja cha mkono wa kulia kwa mguu wa kushoto, au msulubuni au hii. Mwenyezi Mungu anawapenda kabla ya kufika kwake wasifike watu na taka za madhambi, wawe wamesafika. Ni ishara kwamba anawapenda. Wakati mwingine anagomba, Mwenyezi Mungu anagomba mpaka anasema ulaika kal an'ami, viumbe kama hivyo ni kama wanyama, hawatukani, anawapenda. Ni kwamba mtu atakiwa ashtuke, hi, nimeitwa mnyama hapa mie, du, ama kweli. Au famathaluhu kamathali lkalbi, mfano wake huyu kama mbwa. Hi, hapa nimeitwa jibwa mimi. Mwenyezi Mungu amehamaki hapa, hebu niawache haya nilionayo. Anampenda mja wake Mwenyezi Mungu. Na wewe kama unampenda mwanao, inafika kuna wakati utumie nguvu, utumie bakora. Wadhribuhu alaiha, na mpigeni huyo mtoto juu ya hiyo swala, ibna ashri sinina, wakati anapokuwa ni mtoto wa miaka 10. Hadithi hii vile vile hadithun hasanun rawahu Abu Daud, amesimulia Imamu Abu Daudi wa Tirmidhi, wa qala, na akasema Tirmidhi hadithun hasanun. Wa lafdhu Abi Daud, na tamko la Abi Daud peke yake limepokewa kwamba muru sabia, muamrisheni mtoto bisalati, kwa hiyo sala, idha balagha 7 sinina, pindi akifikia umri wa miaka 7. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Kama hivi inavyofuata. Hadithi yenyewe ameitoa Abu Daudi katika mlango wa swala, mlango ule ule, babu mata yu'maru al-ghulamu bisalati. Akitaka mtu kwenye kitabu cha Abu Daudi ataikuta katika mlango wakati gani anaamrishwa mtoto kwenye swala. Na Imam Tirmidhi hadithi hii ameitaja fi abwabi salati, katika milango ya swala vile vile, katika babu majaa, mlango wa mambo yaliyokuja, mata yu'maru sabiyu bisalati, wakati gani anaamrishwa mtoto mdogo swali. Afada alhadith, Hadithi hii imefidisha bil idafati ila sabiqihi, kwa kuongezea maneno kwa ile ambayo imetangulia nyuma ya nne ile. Imeshaeleza kila kitu kule, faida nyingi imetajwa, lakini na hapa vile vile bil idafati, kwa kuongezea pale vile vile, au kwa kuegemezea na pale vile vile. Anasema ala alabai, ni wajibu juu ya mababa, wal ummahati, na mamama nao vile vile wanawajibika nao vile vile, wasio kajitoa kuona kama baba yake yupo, iliyomhusu baba yake. Yani mara nyingi utasikia ngojea akija baba yako, ngojea akija baba yako, na yeye mwenyewe mwanamke kakahusika vile vile, na kuna baadhi ya mambo anaweza kuyafanya kuhusu watoto. Kwa hivyo ala alabai wal ummahati, ni juu ya mababa na mamama, an yakunu alqudwata, wawe wao wenyewe kwanza ni kigezo, alhasanata, kilichokuwa kizuri ndani ya majumba, fi adai taati, katika kutekeleza taa. Likikosekana kwao hilo, nyumba imeharibika, wasije wakalia na mtu baadaye. Kuharibika kwa mtoto, wajiulize wenyewe kwanza, sisi wenyewe ni nani, tunafanya nini, tunaishi vipi? Mtoto kafungua macho ndani ya nyumba, kaona maisha ya kizungu, mke na mume, baba na mama wameonekana wanavyokaa ovyo mbele ya watoto wao. Hakukuwa na mikakati yoyote kwamba nyakati hizi piga hodi chumbani usiingie ovyo, hakukuwa na chochote kile. Kwa hivyo mambo kwa hakika watu huharibikia. Ni kwamba ni juu yao mababa na mamama, an yakunu alqudwata alhasanata, wao wenyewe waone kigezo kizuri, fi adai taati, katika kutekeleza taa, waonekane msahafu. Hakuna siku hata moja nyumba inakosekana Qur'ani kusomwa. Yule aliyehusika kusali nyumbani anaonekana mama kipindi akimpiti, na yule aliyehusika kuswali jamaa msikitini anaonekana kwamba anakwenda akirejea na kuwataka wanawe waliofikia umri ule, twendeni, twendeni, tokeni. Hapo huenda laala, huenda ikawa salama itapatikana nyumba. Wao wenyewe wawe ni kiigizo kizuri fi taati, katika kutekeleza taa za Mwenyezi Mungu. Liyakuna taujihuhum, ili yapate kuwa yale maelekezo yao watakaoyatoa lilabnai au liabnaihim, kwa watoto wao, qaiman, yanasimama imara, ala tatbiki, juu ya kuambatanishwa. Asitoe amri wakati hafanyi, au yeye mwenyewe yuko mbele. Hapo itakuwa ala tatbiki, juu ya kuambatanisha, walmuhakatu, na masimulizi pamoja, walqudwatu, na kiigizo. Unasema huku unafanya, halafu nakuwa ni kiigizo, watu wanaona ile swala yenyewe haitupwi tupwi ovyo. Ukirukuu watu wanakuangalia unaporukuu, ukisoma Qur'an unasoma Qur'an vipi, unavyotumia hakami zake, husukumi ovyo ovyo. Watu wanajua kwamba hii ibada hii haitaki mchezo. Mzee akirukuu arukuu hivi, akisujudu asujudu hivi, na akisoma Qur'ani anasoma hivi. Taka wale watoto waige ile kii yako, toni yako unayoitumia, hebu waipate kidogo. Usije wewe mwenyewe ikawa unababaja tu, unababaja tu, hapana. Isije kawa sala yenyewe wewe mwenyewe unapeleka ukiinuka, unapeleka hapana. Fanya ni qudwatun hasana. Idh, kwani la faidata min talabil abi, hakuna faida yoyote katika kutaka baba liabnaihi, kwa wanawe, adai salati, waitekeleze sala, wa huwa ghairu multazimin laha, na yeye mwenyewe si mwenye kulazimika na sala hiyo. Hamna faida. Unamwambia nani? Si atasema akifika nje, baba yeye na yeye mwenyewe asali huko, nipishe mimi. Si angesali yeye mwenyewe kwanza? Kwani jambo hili kama anajua lina faida hili, mbona yeye mwenyewe afanye basi? Yeye ananiambia mimi kanishika na hivi na hivi. Ningemuona yeye mwenyewe kwanza akachukua muhimu, ningejua kama lina faida hili jambo. Kalipuuza yeye mwenyewe, ati atanambia vipi mimi nifanye hivi? Kwa hivyo la faidata, hakuna faida yoyote, min talabil abi, katika kutaka baba, liabnaihi, kwa wanawe, adai salati, kutekelezwa swala, wa huwa ghairu multazimin laha, na ilhali yeye mwenyewe baba mtu si mwenye kulazimika nayo swala hiyo. Wakadha yataayanu, na vile vile hapa inabainika waziwazi, ala almuallimina, juu ya waalimu, walmudarrisina, na wenye kufundisha wote kuanzia vyuoni, maskulini, an yakunu alqudwata, wao wawe ndiyo kiigizo, alhasanata, kizuri, fi adai salati, wakati wa kutekeleza swala. Ikifika time, hata akiwa wapi, hata anafanya nini mwalimu, hana mchezo.
Na wakati wa kuifanya ibada yenyewe anaonekana vipi anavyoswali, tumaanina anachukua vipi kwenye swala yeye mwenyewe kwanza, halafu watu wanajiigiza, wanamtazama mtu anavyoswali, anajua basi na sisi tusali kama vile. Akiitupa tupa na watu watatupa tupa vile vile, hususan katika sala ya jamaa. Pale ndo kiigizo, pale ndo example, pale ndo mifano. Wanatakiwa watu pale wamfuate mtume mtupu wakati ule. Watu wakenda across na mtume wakitupatupa, kisomo hakijulikani, rukuu haijulikani, sijida haijulikani. Basi na maamuma ndo wenyewe, wengine wanagenzi, wengine ni watoto 7 sinina, 10 sinina, ndo wameingia msikitini mle, wanataka kutazama mambo yanavyokwenda. Wakiona mambo yenyewe ni yale, ondoa njiani, na wao ndo wanaondokea vile vile, ondoa njiani. Baada ya salamu tu rabio, utastaajabu wewe. Ile salamu unatamka tu assa, ile assa du, unasikia ngazi zinalia, watu wako nje. Ala, vipi mambo haya? Sikufika hata salamu ile, unaanza asa, ngazi inashuka siku ya Ijumaa huko kishindo moja kwa moja. Ni kwamba mambo yameharibika, mambo yameharibika tokea majumbani huko na mpaka kwa walimu vyuoni, hawako serious. Wanapoizungumza wakiifundisha hawako serious, wanaondoa njiani. Wanatakiwa watoto wawekewe taratibu maalumu, program maalum ya kuswali. Anawekwa mmoja mbele, hayasalisha, soma Qur'ani, fanya hivi, hebu rukuu, kitambo anachokichukua mpaka kaleleka vile, kaleleka kwenye khushui kwenye sala. Na akileleka kwenye khushui kwenye sala, Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha almu'minuna, kwa yakini wamefaulu waumini, alladhina, waumini ambao hum fi salatihim khashi'un, ambao wao ndani ya sala zao wanakuwa ni wanyenyekevu. Kafanikiwa mtu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika unyenyekevu kwenye sala, tupate kufanikiwa inshallah. Bas wakadha yataayanu, hapa inabainika waziwazi, ala almuallimina, juu ya waalimu wafundishao, walmudarrisina, na wale wenye kudurusisha vile vile, an yakunu, wao wenyewe wawe alqudwata alhasana, ni kigezo kizuri, fi adai salati, katika kuitekeleza ibada ya sala, wasairi libadati, na hata ibada nyingine mbalimbali, wawe ni mfano mzuri. Liyakuna tawjihuhum, ili ipate kuwa ile mielekezo yao, watakapomfundisha mtu wanajua kwamba yeye mwenyewe anafanya hivi kwenye sala. Mielekezo yao ipate kuwa muathiran, ni yenye kuathiri, wa adaa, na yenye kuita, ila stijabati, kwenye kuitikia, alatfali, watoto, walmutaallimina, na wenye kufundisha vile vile. Wote wanaitana wakaitika. Mwalimu kaita na kaitikiwa kwa sababu yeye mwenyewe yuko serious, akitekeleza ibada hiyo anaifanya hivi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Wa ila liqa'in akhara biidhnillahi tabaraka wa taala, mpaka tutakapokutana tena katika darsa ya Riyadhus Salihina inshallah. Tutaingia katika mlango wa 39 ambao huo utakuwa na maudhui babu haqqul jari wal wasiyatu bihi, mlango utakaotaja haki ya jirani na wasia wa mtume wa Mungu kuhusu huyo jirani, au wasia wa Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa jirani huyo. Uislamu unazidi kuenezwa, watu waujue. Mbali ya ibada kuna mambo ya kukaa pamoja na watu, mtu anafundishwa akae vipi na watu. Tunakumbushana tu kuwa darasa zetu za kawaida ndio zimeanza baada ya zile darasa za hija. Kwa hivyo kila siku ya Alhamisi kesho ni zamu ya kitabu Ahkamul Janaiz ya Albani. Ijumaa ni Fiqh Sunna ya Said Sabiq. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا غائبا إلا إلى أهله غانما سالما رددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن ذنب لا يغفر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل الامتحانات بردا وسلاما على أبنائنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ذكرهم إذا نسوا وعلمهم إذا جهلوا، ذكرهم إذا نسوا وعلمهم إذا جهلوا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darasa iliyopita kwenye kitabu Riyadhus Salihin, kwenye huu mlango wa 38 tuliondokea kwenye hadithi nambari 4, lakini kwa utafiti wa wanaofanya wanaoshughulika na kurekodi kanda wamenikumbusha ya kwamba huu mlango tulikuwa hatukuanza mwanzo, baada ya kusita darasa kwa muda mrefu tukiwa katika darasa za hija. Yawezekana mimi nilipoanza nambari 4 katika mtalaa wangu mimi labda niliweka alama pale mwenyewe nilipokuwa nikitalii nyumbani, yawezekana hivyo. Kwa hivyo niliwaambia kama mimi nakumbuka labda tulifika hapa, lakini baada ya kutafuta kanda za audio pamoja na za video, kama labda kuna kumbukumbu kuanzia mwanzo mlango huu, kanda hizo ikawa hazikupatikana. Kwa hivyo inayumkinika kabisa kwamba tuliruka, hatukuanza mlango mwanzo. Kwa hivyo mlango huu wa 38 ambao tuliumaliza darasa iliyopita kwa kuanzia nambari 4 hadithi, tutaanza sasa mwanzo mpaka hadithi nambari 3, ama ile ya 4 na kuendelea mpaka pale mwisho wake tayari tushasoma. Kwa hivyo mlango wenyewe babu wujubi amri ahlihi wa auladihi, nambari 38 katika kitabu Riyadhus Salihin. Mlango tokea tumeanza kitabu huu ni mlango nambari 38.